Nikishikilia ile msimamo wa baba Raila Odinga napata shida mingi sana. Jana tarehe 7 mwezi wa 3 ilikuwa siku ya mwisho ya mkataba ambayo tuliweka kati ya UDA na ODM. Hakuna huo mkataba tena, iliisha jana. Na niliwaambia kama unataka kuextend hiyo mkataba, the only person who can extend it is in Bondo resting, Raila Amolo Odinga. Ukitaka kuextend, enda uchukue signature huko kama utapata. Kwa hivyo jana ilitakiwa hiyo kamati ambayo inaongozwa na Agnes Zani watoe ripoti kwa nchi nzima, sio kwa viongozi. Baba alisema watoe ripoti jana. Hata baada ya kushindwa kufanya kazi ya hiyo mkataba, bado wanaendelea kumkosea baba heshima. Alisema watoe ripoti tarehe 7, wamegeuza wanasema watatoa Tuesday. Nani aliwaambia hiyo maneno? Si ni kumkosea baba heshima? Hiyo mkataba ilikuwa inasema kufikia jana, hiyo kamati inafaa kutupatia as a country a framework for the implementation of the two-thirds gender rule. Watuambie ni njia zipi tutatumia kuhakikisha kwamba hawa kina mama ambao tuna celebrate leo pia wanapata nafasi za uongozi. Mpaka jana hakuna framework wametupatia. Watakuja Tuesday na hadithi zao. Sisi hatutaki hadithi, tunataka mtuonyeshe framework. Tulisema kwamba baada ya kutia sahihi hiyo mkataba mwaka uliopita, mambo ya kushika vijana kiholela, mambo ya kuua vijana itaisha. Kuanzia siku tulitia hiyo mkataba mpaka jana ambayo hiyo mkataba imeisha, zaidi ya vijana 20 wameuawa na hii serikali. Moyo wangu ukiwa mzito sana, mwenye kujawa na majonzi, kwa sababu sisi kama viongozi kule Nairobi tunaomboleza. Tumepoteza watu zaidi ya 20 hapo jana. Tunaambiwa kufikia sasa watu wote ambao wamepoteza maisha yao ni zaidi ya 30 Kenya mzima. Nataka mtuombee kule Nairobi, maanake tunahitaji hayo maombi kwa familia zote ambazo wameathirika na haya mafuriko. Naomba hizo mic nyingine zizimwe ndio kusikuwe na hiyo feedback tafadhali. Tunasema kama viongozi wa Nairobi tumesikitishwa sana na matukio ya hapo jana ya kwamba tumeweza kupoteza maisha ya watu wengi kwa sababu ya mafuriko pale Nairobi. Na ni kitu ambacho ni cha kuvunja moyo sana, kwa sababu uongozi mzima wa taifa unajua mvua hunyesha. Si watu wanajua mvua huwa inanyesha. Serikali yenyewe ndiyo ilituambia kutakuwa na mvua kali hapo jana, lakini hawakuchukua hatua zozote za kuhakikisha kwamba hakutatokea maafa pale Nairobi. Kwa hivyo sisi kitu ambacho tunataka kujua kama viongozi wa Nairobi, tunataka uwajibikaji, tujue ni viongozi wa gani, ni wale professionals wa gani ambao walizembea kazini mpaka barabara zetu maji hawezi kupita. Wanataka tuambiwe ni kina nani walilala kazini mpaka tukapelekea kupoteza watu zaidi ya 20 pale Nairobi. Mambo ya kuongea tu na kupeleka pakiti moja ya unga, it is not going to be enough this time round. We want to be told who are the professionals who are responsible for the failures that have ensured that Nairobi has no drainage.